Juzi Ali Hassan Joho akasemaje? Hakuna shamba itakayovunjwa. Mbona sisi tumekuja vunjiwa? Halafu kama sisi tuna makosa, basi mbona waje usiku, sio waje mchana? Kama sheria imeamua tuje tuvunjiwe, ni waje mchana, si waje usiku. Huo ni ukora. Huo ni ukora. Huo ni ukora. Hatuogopani, hatuhusiani uoga. Alafu kama ni mbaya acha iwe mbaya. Hamna kitu alafu.
Usiku wa leo saa 6 usiku tumekuja vunjiwa sisi. Chifu akatafuta vijana masungusungu wakaja hapa, wenyewe tumelala na watoto wetu.
Kijana wangu mimi akapigwa risasi. Tukashughulikana na kesi hivi, tuambiwa atapata haki, atapata haki. Kufika tuambiwa basi maneno yameisha.
Basi mbunge kule jamaa anaitwa Gunga.
Hiyo mara kwanza wakivunja mpaka wakipiga vijana wetu risasi tulikuwa ndani ya manyumba. Wengine wao wanavaa ninja, hawaulizi na wamenunuliwa mpaka mapanga. Na ukiangalia hivi serikali hatujui sahihi wako wapi hao vijana. Hatujui kama pengine wamewabeba.
Jina naitwa Riziki Kahindi. Sisi tumeathirika kwa sababu mwezi wa 4 tuliingiliwa hapa mahali ambapo ni kwetu hapa Ndonya. Tukavunjiwa na tukaongea na tukaambiwa hayo mambo hayatakuwa tena. Juzi tulipoenda zika kule mazishini kwa mtoto wa Karisa Maita, Waziri Joho na Mvurya wakasema hakuna ardhi tena kwa kuvunjiwa, hakuna kuvunjiwa, watu wakae kwa amani. Na tukawa tuko hapa kwa amani. Usiku wa leo saa 6 usiku tumekuja vunjiwa sisi. Chifu akatafuta vijana masungusungu wakaja hapa, wenyewe tumelala na watoto wetu, mpaka watoto wetu wawili wamepotea, hatujui wako wapi tangu saa 6 usiku mpaka saa hii. Chifu Wisdom Ndoro na Jeremia wakaja wakachukua huo masungusungu wakatuvurusa mbio mpaka saa hii. Mimi sijui watoto wangu wako wapi, na hata sijui hata saa hii tumevunjiwa, twalala nje, hatujui tufanye nini tena. Kwa hivyo tunaomba serikali iko wapi tusaidie. Chifu mwenyewe anatusaliti sisi, tuende wapi kama yeye ndio tumemtegemea? Tukipata kitu tumwambie, yeye ndio anatusaliti, tufanyeje? Serikali tunauliza, tufanye nini sisi kwa wakati huu? Mahali kwetu tunataka tupokonywe sisi, tunanyanyaswa, tuende wapi? Tunataka tujue sahihi.
Kwa majina naitwa Salim Kaingu. Mimi ni mzaliwa hapa, mimi ni mjukuu hapa kabisa. Hawa vijana wanaotumika hapa ni masungusungu, wakiwa wanaongozwa na kijana anaitwa Wisdom Ndoro. Na sisi tuko hapa kisheria. Inakuwaje mtu anakuja hapa anakuja kutuvunjia? Sasa nataka tutafutane. Sisi tuko hapa kisheria na walikuja jana usiku wakija na mapikipiki. Mimi siku wao walikuwa wazazi wangu kwa ndani wamelala wakawavunjia. Kuna kazi zangu wawili wenye wamepotea hatujui wako wapi. Na ni hali huo Chief Jeremia nishakaa nikamuelezea na nishamwambia kila kitu kuhusu hapa. Sisi tuko hapa kisheria na anajua. Na asheni kuna siku alikuwa tukae tuongee ili tujue tusaidie vipi. Akachukua akaniita, sasa tuendekana pale pale kana mani street pale. Kuna gari mbili hapo ndani, kuna watu wameziba sura. Sasa leo kufika hapa kutoka mzee wangu, sasa mimi nisaidie, mbona nikushika, mimi sitaki kukushika, nenda zako nyumbani. Kijana chungu utapotea. Umeelewa? Sasa ninashangaa, mimi najua chifu analinda usalama. Masungusungu kwa ajili ya kulinda usalama. Sasa mbona sasa wanatumika vibaya? Unakuja unavunja nyumba. Halafu sisi hatushindi kupambana nao, ni kuheshimu tu sheria. Maana hawasumbui kiukweli. Hawasumbui na hawasumbui. Huyo Wisdom ndio mimi nikimtaka hata sasa hii naweza kumpata. Na ile shida ya kuvunja hapa hatutakubali tena. Ni serikali isimamie haki. Ni serikali ifuate misingi inayotokana. Maana sisi tuko hapa, tuko tena tuko kisheria. Na kama na wakiendelea hivi Tutatafutana. Sio wahuni. Sisi sio wahuni. Hao ndio wahuni wanachukua mapanga kutuvamia sisi hapa. Na kama serikali haitatusaidia, hao watu tutadili nao popote pale. Liwalo achaliwe. Sisi hatuogopani. Sisi hatuogopani. Tunaheshimu tu sheria. Na ni sheria lazima ifuatwe. Wisdom Ndoro, Victor Katana, Samindago wakiwa na mtu wao ambao anapapasa anaitwa Gunga, wakishirikiana na David Wahome kule Friend Investment. Sisi tuko kama kisheria. Inawezekana mbona wanahongwa. Sasa kama kiongozi unahongwa, hii taifa sisi tutakuwa hadi wananchi chini.
Jina naitwa Rehema Kazo Kahindi. Mimi ni mkazi hapa, nimezaliwa hapa. Nimelea watoto wangu miaka yote, lakini kufikia mwezi wa 4 tulikuja tukavunjiwa, kijana wangu mimi akapigwa risasi. Tukashughulikana na kesi hivi, tuambiwa atapata haki, atapata haki. Kufika tuambiwa basi maneno yameisha. Lakini tunashangaa usiku wa kuamkia leo tumelala sisi na watoto, na hata watoto wangu sasa hawajaenda shule. Chifu mwenyewe akaandamana na watu kutoka huko mpaka hapa, akanivunjia mimi kila kitu, mpaka watoto wangu sijui nifanyeje. Kijana wangu mwenyewe alipigwa risasi huyu, hajapata haki hata kidogo. Huyu Chifu Jeremia anatutaka nini sisi? Aje tuchukue sasa tutupe baharini tutulie. Maana haina haja mimi kila siku mimi nahangaika, kila siku najenga. Miti yenye mashamba yameisha, nakata miti mimi nikikata wapi mimi? Kila nikijenga nikifanya hivi navunjiwa. Kila nikijenga nikifanya hivi navunjiwa. Chifu Jeremia, watutaka nini sisi? Tumechoka. Njoo utuokote tupeleke baharini.
Karo Kahindi, niko mkazi wa hapa na nimekaa miaka yote hapa, lakini sijaona kitendo kama hicho ambacho kimefanyika usiku. Usiku wa saa 6 kumeingia vijana wakiwa wanaongozwa na chifu, wakaja wakatuvunjia nyumba zetu, na kuna vitu vyetu ambavyo vingine hata vimepotea, hatujui viko wapi. Kuna mbuzi hakuna, kuna kuku pia nao hakuna. Kwa hivyo hicho kitendo mimi na kilani, sijui rais wetu sisi tuende wapi. Na nataka hapa tukae na kukaa tukiwa tuko na amani, na tukiwa tutakuwa tunakuja tukivunjiwa itakuwa si vizuri. Manake mzee kama mimi na nyumba zimevunjwa, mimi nitalala wapi na baridi hii? Wanataka nishikwe na baridi alafu nikufe tu mapema. Kwa hivyo hao wananitia stress na hawa familia yangu ambayo iko hapa, na hata kuna vijana wawili wamepotea, hatujui wako wapi, hatujui tutawatafuta wapi. Kwa hivyo sisi tunasema kwamba rais wetu atupiganie haya mashamba yasiwe na shida, kwa sababu tunasumbuliwa sana sisi. Tunajenga, tunakuja tunavunjiwa, wengine wanafukuzwa mbio, kuna vijana walipigwa marisasi, sasa hata hawajapona vizuri na sasa hii tumevunjiwa. Sasa sisi tuende wapi?
Sisi tuko hapa kisheria na sisi tulifuata taratibu, tukaenda kotini na kotini tukaruhusiwa tuishi hapa, tuendelee kuishi, tusumbuliwe mtu yeyote mpaka siku mahakama itaamua. Ndio tukapewa koda hii, koti order ndio hii hapa, tukakabidhiwa. Sasa tunashangaa hii koti order inasema kwamba maskari watulinde mpaka ile siku koti itaamua. Sasa tunashangaa kwa sababu gani sasa mtu anakuja usiku afu anakuja anatuvunjia.